Sikiliza, siongelei habari ya madada poa. Maana ndio kusema kuna soko la wanawake, mtu anafikiria tunazungumzia habari ya madada. Sizungumzii kwa hawa tunawaita night ladies, sizungumzii wale madada wa usiku. Hapana, mimi nazungumzia soko la wanawake, yaani genuine kabisa, kwa maana ya kwamba sio kwa sababu wana tabia mbaya. Wale wanaokwenda pale ni wale wanawake ambao yani wamejipeleka pale kama bidhaa, sio kwa tabia mbaya, sio kwa kutembea uchi. Ngoja nikwambie kitu kingine, hawaendi pale sokoni kwa sababu ya kutembea uchi. Tunakwenda sawa sawa? Hawaendi pale kwa sababu wanatafuta wanaume watakao watumia sio hiyo. Soko lililopo China ni soko la wanawake ambao wanatafuta wenza wa maisha. Hilo soko lipo kabisa. Ukifika China hata leo ukisema nipelekeni soko la wanawake, women market, wanakupeleka hapo. Sio kwenye wanawake wanaojiuza kwa kutenda dhambi, hapana. Na pale wanaokwenda ni soko. Ngoja, wangapi wanajua kwamba hicho kitu kipo? Yaani umewahi hata kusikia? Ukuta hamjawahi hata kusikia. Okay, wangapi hamjawahi kusikia? Hey Mungu, okay. Lakini sishangai maana mimi mwenyewe nimejua mwaka huu. Mimi mwenyewe nimejua mwaka huu. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Hilo soko lipo. Yaani hata hivi ninavyozungumza lipo. Yaani hata hivi leo ninavyozungumza kuna watu hapo China wameenda sokoni kutafuta wanawake, kutafuta wanawake. Yaani ukiwa unatafuta mwanamke, na sio soko la wanaume, ni soko la wanawake. Sasa wakati najifunza, by the way, ukiingia kwenye nani tu hapo utaona. Ukiingia hata YouTube tu utaona hicho kitu kipo. Tunakwenda sawa sawa. Sasa sikiliza nikwambie, itakusaidia. Mimi nilishtuka kidogo na sikuelewa kwa sababu Mungu alikuwa ameshanipa hili somo. Alafu ndo nikaja nikakutanaga na hicho kitu. Tunakwenda sawa sawa. Sasa katika kitu cha ajabu kuliko vyote, nikataka kujifunza hili soko la wanawake China linafanyaje fanyaje. Nikagundua ya kwamba wale wanawake wengine ni wazazi wao wamepeleka, yaani baba au mama anachukua binti yake anampeleka sokoni, yaani maanake anaenda kumuuza. Mama anamchukua binti yake anaenda kumuuza. Kuna mabinti wamejichukua wenyewe wanakwenda sokoni pale kujiuza. Sio kujiuza kwa kuvaa kiasarasara, hapana. Sio kujiuza kwa sababu wanatafuta wanaume wanaowachezea, hapana, ili wapewe hela. Wao wanajiuza kama bidhaa, kwamba wanamtafuta mtu sahihi wa kuwa naye kwenye maisha. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Sasa inawezekana hujawahi kufikiri. Hichi kitu kimenibadilisha sana mtazamo na nikaanza kuwaza, sasa hii ni dhambi au sio dhambi? Hichi ni nini na chenyewe? Lakini kitu kimoja ambacho ndo nataka nikuelezee hapa na unielewe. Wakati ninaangalia vile vipindi na huyu bwana ambaye amepita kwenye hilo soko akawa anaonyesha kinachoendelea, nikaangalia namna ambavyo ile bidhaa inapelekwa sokoni. Wanaifanya kabisa professional. Hauendi tu hivi ukasimama ukasema mimi hapa nimekuja. Unaandika kabisa. Wamechapisha. Yaani anaenda pale anaandika, ninaitwa Christina Elia Pascal, umri wangu miaka 17, nimesoma mambo ya unesi. Tunaona sawa sawa. Nimefaulu hivi, kwa sasa ni mfanyabiashara mdogo mdogo kwenye soko la Machinga Complex. Anaandika pale sifa zake, anaandika sifa zake, anaandika sifa zake. Kuna liubao likubwa. Kwenye lile ubao unakwenda unabandika pale, unabandika pale pa. Tunakwenda sawa sawa. Umebandika pale. Anakuja mwingine anaitwa Rebeka, anabandika pale. Anakuja mwingine anaitwa Stella, anabandika pale. Anakuja Zainabu, naye anabandika pale. Wanapokuja wanaume wanapita kwenye zile mbao, wanaangalia, wanakuta kuna binti anaitwa Chausiku. Wanamwangalia Chausiku, ana miaka 22. Chausiku amesoma tu mpaka darasa la 7, lakini ni mjasiriamali. Ana urefu wa mita 3 au mita 4 au mita 5. Chausiku amezaliwa kwenye familia ya watoto 7, yeye ni mtoto wa 4. Wanaandika sifa zao, anaeleza sifa.
Zake wameeleza pale. Mimi nakwambia mambo nimejifunza tu mtandaoni, wakati naangalia pale na najifunza kile kitu. Nataka kusema na wewe kitu gani? Nikajifunza kitu cha ajabu sana. Katika sifa walizokuwa wanaorodhesha, hawaorodheshi sifa zao mbaya, wanaorodhesha sifa zao njema zitakazosababisha yeyote anayesoma kwa habari za Chausiku, yeyote anayesoma habari za Esther, yeyote anayesoma habari za Rebeka, yeyote anayesoma habari za Flora, yeyote anayesoma habari za Christina avutiwe na huyo Christina. Kuna mtu ananielewa? Na baada ya kuvutiwa aweze kufanya maamuzi. Nafikiri Christina anamfaa. Christina anamfaa. Anachukua mawasiliano pale, anakutafuta. Habari, uko wapi? Niko hapa hapa kwenye soko la kina mama. Leo sipo, leo nilikuwa kwenye biashara yangu, kwa hiyo sijafika huko, lakini hiyo ndio mawasiliano yangu. Kuna nini? Nimekuona sokoni na mimi nimevutiwa na wewe, tunakwenda sawa sawa. Wangapi mmewahi kuzunguka dukani unaulizia, unasema nataka ile nani, kile kiti ambacho kimekaa hivi, unaelezea sifa zake. Kuna mtu ananielewa? Unaelezea sifa za bidhaa unayo. Kwanza unajua jina la bidhaa unayoitafuta. Pili, mpaka unaitafuta bidhaa unajua sifa zake. Jaribu kufikiri, wewe ni mwanamke na umekaa hapa, wewe ni binti na umekaa hapa. Watu wanapokutazama wanakuona ni bidhaa ya namna gani? Wakisema wanakutafuta hivi, unatafutwaga kwa lipi? Kuna mtu ananielewa ninachosema? Kuna mtu ananielewa ninachokisema? Baada ya ubavu kufanywa kuwa mwanamke, ulipelekwa mbele ya Adamu. Adamu alipouona akaevaluate na akauidentify, maana yake akauthaminisha na akautambua. Alipoutambua akaupa thamani yake, akasema huyu ni mwanamke, huyu ni mwanamke. Umewahi kufikiri wewe watu wakikutazama wanaona nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja, nenda mpaka kwenye kisima. Ukifika kisimani, hapo Bwana atakufunulia mke anayefaa. Jamaa akatoka, mtumishi wa Ibrahim, akaenda mpaka akafika kwenye kisima ambacho Ibrahimu alikuwa amemwelekeza. Alipofika, Biblia inasema anakutana na binti anaitwa Rebeka. Sasa angalia kitu Biblia inasema. Biblia inasemaje? Inasema Rebeka alikutwa akiwa na mtungi begani pake. Inawezekana unasoma hapo unapita na huoni kama hiyo ilikuwa ni sifa. Tafsiri yake nini? Ishara ya kukutwa na kitu mabegani. Okay, ngoja nifundishe sasa hii na niiseme kimafunuo ili ikusaidie siku nyingine na wewe. Hii sikuwa nayo lakini imeletwa hapa, acha niseme. Amen. Unaweza ukaota ukasema nilijiona kwenye ndoto kuna kitu kama nilikuwa nimebeba kwenye bega, lakini sikumbuki ni kitu gani. Aidha ulifurahia kukibeba au hukufurahia kukibeba, au ulikuwa unateseka kukibeba. Unapoota alafu unaonyeshwa kuna kitu begani, tafsiri yake kuna mzigo unabeba. Bega ni ishara ya mzigo ambao umebeba. Unapobeba mzigo, unabeba kwa mantiki mbili. Sura ya kwanza ya kubeba mzigo, unaweza ukaubeba kama wajibu wako, hiyo haina shida. Sura ya pili, inawezekana umebeba mzigo ambao sio wa kwako. Tunakwenda sawa sawa? Ndio maana Biblia inasemaje? Kila anayetaka kunifuata anajitwika msalaba. Msalaba hatujitwiki kichwani. Msalaba tunajitwika wapi? Kwa hiyo bega kibiblia tunasema ni prophetic language, ni lugha ya kinabii inayoashiria kuna mzigo ambao unaubeba. Sasa hapa kuna mara mbili. Kuna mzigo unaobeba kimwili, kuna mzigo unaobeba kiroho. Nisiende sana huko. Ninachotaka kusema ni nini? Ninachotaka kusema ni hiki. Nisikilize. Biblia inaposema huyu mtumishi wa Ibrahim anafika kwenye eneo la kisima, Anamkuta Rebeka amebeba mtungi begani. Kwanza sikiliza, mtungi unabebwa begani? Halo, niko na mama na mabinti hapa. Mnabebaga mitungi begani? Kuna mwanamke anabebaga mizigo begani? Katika hali ya kawaida, mwanamke mzigo wowote wa mwanamke ni mwepesi kuweka wapi? Tunakwenda sawa sawa. Wenye tabia ya kuweka mizigo mabegani ya kina nani? Ni wanaume. Mwanaume ndo hata ukimpa mtoto kuliko aweke hapa, naona ni bora niweke wapi? Ikishindikana anapitisha mkono huko, anapitisha mguu huko, anapitisha mguu huko, ni begani mwanaume ndo anabeba hiyo. Sasa Biblia inatuambia huyu ni mwanamke, ni binti, lakini alikuwa amebeba mtungi begani. Halo. Sasa usipokuwa na ufahamu wa kiroho utapita mtungi begani unaenda. Nisikilize. Biblia haizungumzi tu habari ya mtungi. Sikiliza. Nisikilize. Biblia inazungumza sifa ya binti anaitwa Rebeka. Manake anaposema begani, manake alikuwa ni binti mwajibikaji. Kuna vitu alikuwa na uwezo wa kuvibeba. Ndio maana sikiliza, huyu aliyekwenda kisimani hajaenda kuangalia wachota maji, hajaenda kuangalia wabeba mitungi. Kuna sifa za kiroho alikuwa anatafuta. Kwa hiyo alikuwa anatafuta mwanamke mwajibikaji, mwanamke mwenye uwezo wa kubeba majukumu yake, mwanamke mwenye uwezo wa kubeba dhamana alizokabidhiwa. Tunakwenda sawa sawa. Hii ndio sifa ya kwanza ambayo mtumishi wa Ibrahim anaiona kwa binti ambaye anapaswa kwenda kwa mke. Mwanamke mwenye uwezo wa kubeba wajibu, mwanamke mwenye uwezo wa kuwajibika, mwanamke mwenye uwezo wa kutembea na wajibu wake. Haleluya, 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 haleluya. Sifa ya pili anasema huyu binti alikuwa ni mzuri. Biblia inasema naye alikuwa ni mzuri wa uso. Sema mzuri wa uso, sema mzuri wa uso. Biblia inajua kuna watu ni wazuri wa uso yaani ni wazuri. Na ningekuwa hapa na wakina baba na at least wapo wakaka wawili hapa. Nisikilize. Hii ingesaidia sana wanaume na hasa wale ambao wanakosa uaminifu. Hivi unajua kiukweli kabisa, ninyi wote ni wazuri. Yaani nyinyi wote ni wazuri. Tunakwenda sawa sawa. Ndio maana adui akitaka kumharibu mwanaume, ngoja niimege kidogo alafu tuiachane nayo maana sio sehemu yake. Adui anapotaka kumharibu mwanaume anavuruga macho. Akishavuruga macho unaanza kuvurugikiwa, kwa sababu kila unayemuona, kila unayemuona, kila unayemuona anakuwa na uzuri wake. Kila mwanamke unayemuona ana uzuri wake. Biblia inatambua kuna wazuri wa uso. Sasa kama inatambua kuna wazuri wa uso, unafikiri wazuri ni wangapi? Na ngoja nikuulize ukweli, nani sio mzuri kati yenu? Ambaye sio mzuri anyoshe mkono. Anasema mimi sio mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja niseme hii hata kama itawakera, na hapa ningekuwa nasema zaidi na mabinti. Nisikilize, Biblia inasemaje? Huyu Rebeka alikuwa ni mzuri wa uso. Alafu tunasema pale mbele akagonga nyundo. Anasema alikuwa ni mzuri wa uso, alafu ni bikira. Katafute mabinti ambao leo ni wazuri wa uso alafu ni mabikira. Hii lugha ngumu sana. Haleluya! Haleluya! Sio mimi nimesema, ngoja nikusomee. Sasa wasema mchungaji naye bwana, sasa mchungaji. Sio swala la mchungaji. Sio swala la mchungaji. Ni kitu Biblia imeandika. Tunakwenda sawa sawa? Sio mimi nimesema, imeambatanisha uzuri wa uso na bikira. Sio maneno ya mchungaji. Yaani anasema right after the beauty, kilichofuata ni virginity, ubikira. Sifa inatajwa ya binti, anasema hivi, alikuwa mzuri wa uso, alafu alikuwa ni bikira. Biblia inasema hivi. Anasema naye yule msichana alikuwa mzuri Sana. Tena Biblia imeweka sana. Anasema alikuwa mzuri sana uso wake. Hivi uzuri ni uso? Hello, mnisaidie na nyinyi hapa. Uzuri ni uso? Anasema alikuwa mzuri sana uso wake. Alikuwa mzuri sana uso wake. Anasema hivi. Alikuwa mzuri sana, mstari wa 16. Alikuwa mzuri sana uso wake. Alafu anasema mkato, bikira. Nataka uone hiyo sifa ya pili au sifa ya tatu. Kwa hiyo
Alikuwa ni mzuri wa kimaumbile kwa kuonekana, lakini pamoja na uzuri wa kimaumbile kwa muonekano wa kimwili,
Biblia inagonga nyundo, anasema na alikuwa ni bikira. Kaangalia kilichowavuruga mabinti wengi ni kitu gani? Na kama ni mama na uko hapa, unaweza ukajua kwamba na nilipitiaga hapo na mimi, kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vilianza kukuletea shida ukiwa ni binti ni tangu ulipoanza kugundua ya kwamba vijana wanasema wewe ni mzuri, na utakuja kugundua ya kwamba hicho sio tu swala linalovuruga binti. Hapana, hata ukishakuwa bado kinachoweza kukuvuruga ni kile ambacho huku nje wanaweza wakawa wanakwambia wewe ni mzuri.
Ile kwamba wewe ni mzuri haina maana ushindwe kujitunza.
Tunakwenda sawa sawa? Tunakwenda sawa sawa?
Uzuri sio sababu ya kushindwa kujitunza. Rebeka alikuwa ni mzuri.
Sasa hapa tukizungumza kinagaubaga, bikira ni ishara ya binti aliyejitunza. Tunakwenda sawa sawa? Kuna mtu ananielewa? Yaani bikira sio hata ishara, bikira ni uthibitisho. Tukisema ishara inakuwa sio halisi. Bikira ni uthibitisho wa binti aliyejitunza. Tunakwenda sawa sawa? Kuna mtu ananielewa? Sasa Biblia inamtambua kwamba sifa yake ya pili alikuwa ni mzuri wa uso. Manake kama ni umbile, Rebeka alikuwa na yeye ana umbile, ameumbika, anaonekana. Kama ingekuwa ni kwa lugha ya leo ukisema analipa, anasema Rebeka naye alikuwa analipa. Lakini pamoja na kulipa
Alikuwa ni bikira.
Tunakwenda sawa sawa? Unasema mchungaji unaongea kitu gani? Nimekuambia tangu mwanzo, muulize mwenzako wewe ni bidhaa ya namna gani? Na watu wakikutazama wanaona nini? Na tungepewa nafasi sasa tunasema na wewe andika sifa zako. Wewe ungeandikiwa nini? Wewe ungeandikiwa hizi sifa zinazotajwa hapa ni sifa za mtu. Yaani ndio Rebeka anabandikwa. Hizo ni sifa zake zimebandikwa pale.
Maana yake ni kwamba, sikiliza, sifa alizokuwa akisoma yule aliyetumwa na Ibrahim, alisoma huyo anaitwa Rebeka binti wa Bethueli, Penueli, si Bethueli, anatoka kwenye jamii ya watu wa Milka, ni uzao wa Nahori. Huyu ni binti.
Miongoni mwa sifa za Rebeka, kama ingekuwa yuko kwenye soko la China, angeiweka hiyo, mimi ni bikira. Tungekuwa na hilo soko hata Nzuguni, ukibandika simu yako inaweza ikajizima yenyewe kwa kupigiwa. Kwa nini? Sasa mnaweza mkafikiri, sikiliza, mimi nawaambieni hivi kwa sababu gani? Kama wewe sio binti hapa, nisikilize. Na hata kama ni binti unasema nimeharibu, simama sasa watengeneze walio nyuma yako. Wewe ambao unasema mimi sio binti, mimi ni mama, sikiliza, chukua jukumu la kwanza kutengeneza mabinti
wenye sifa. Tunatamani tuwe na kanisa ambalo,
Sikiliza, unajua leo, ngoja niwaambie kitu kimoja kigumu sana, mnaweza mkanichukia bure. Tuna kitu kigumu sana leo. Unaweza ukatafuta mabinti bikira hata mpaka waliozaliwa ndani ya wokovu hakuna. Na mimi ukiniuliza nasemaje? Nasema hivi, nisikilize. Hata karibu wako hajui kitu tunahubiri sasa hivi. Kwanza anacheza zake tu. Nisikilize. Tunasema hivi. Kalena na miaka mingapi? 4. Tumpe miaka 20 mbele. Tunakwenda sawa sawa. Usi mwaka 2025. Tunasema hivi. Mwaka 2045 tunatamani hivi, si Mwaka 2045 itakuwa ni miaka 20 mbele, si ndio? Mwaka 2045 tunatamani hivi atokee kijana mtanashati, mcha Mungu, anayesema ninatafuta binti aliyejitunza, alafu aseme hivi naingia CFC, alafu anakutana na binti mwenye miaka 25, 24, alafu anamkuta ni bikira. Na tunasema hivi mama yake yuko hapa. Tunasema hili ni zao, hili ni zao la yule mama. Tunasema simama, simama mama kaka. Soma Biblia yako. Rebeka anatajwa, anaambatanishwa na wazazi wake. Soma Biblia yako,
soma Biblia yako wewe. Unaweza usinielewe nikizungumza swala la namna unasema mimi mchungaji sina tena hiyo. Sio swala la huna. Kama wewe huna, tunza ya walioko nyuma yako. Sisemi asiye naye akatafute, no. Tunatengeneza kanisa lenye ushuhuda.
Unamtoa wapi binti anayejielewa kama hakuna mama anayejielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Sasa ukiwa upendi mafundisho ya namna hiyo unaweza ukaichukia sana, lakini ndio ukweli wa mwisho. Mimi natamani mwaka 2045 aingie kijana, alafu nimwambie sina mashaka, sina mashaka, karibu kwenye chama cha vijana. Na ngoja kama mchungaji, ngoja niitishe siku hii ya chama cha vijana. Nasema hivi, leo naitisha mabinti peke yake, leo naitisha mabinti peke yake, leo nitaitisha mabinti peke yake. Na katikati ya mabinti ninaokuitia ambao tumewalea, ninajivunia, ukishaoa tukikupeleka honeymoon tutatandika shuka jeupe. Wakubwa wananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kwa nini tuna ujasiri na kizazi tunachokitengeneza? Lakini leo tumebaki kama watu wafukia fukia mashimo tu, yani tunajua kabisa kwamba hatuna mabinti, hatuna, tuko tu, tuko tu, yani sisi na wao ni sawa tu.
Hapana. Biblia inatuonyesha kuna familia walikuwa nao, na sisi kama kanisa ni familia, lazima tutafute uzao ambao tukitambulishwa kwao tunajivunia.
Watu waseme Baba Rebeka yuko wapi? Nasema ni mimi. Mama Rebeka yuko wapi? Anatokea, anasema ni mimi hapa. Huoni hata aibu? Huoni aibu? Hujisikia aibu kutambulishwa? Fikiri ni heshima iliyoje unatajwa kwenye. Usisikilize nikwambie kitu, sio kila aliyetajwa kwenye Biblia alikuwa bikira. Biblia haimtaji hata baba yake na mama yake Rahabu. Lakini kama angetajwa baba yake na mama yake Rahabu, nafikiri wanapenda wake. Na inawezekana hata walipotaka kutajwa walisema msituandike, mwandikeni yeye mwenyewe.
Haleluya. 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 Haleluya.
Kuna mtu ananielewa? Biblia inasema alikuwa mzuri wa uso. Alikuwa ni bikira pia. Tunza thamani yako. Mtazame uliyekaa naye karibu, mwambie bado hujapoteza thamani.
Jitunze. Kubali mabadiliko yaanzie hapo.
Haleluya. Alikuwa ni mkarimu. Sikiliza, pamoja na sifa yake ya ukarimu na kurudisha nyuma hatua moja, alikuwa ni bikira. Wewe umekuwa mkarimu mpaka wameondoa visivyotakiwa kuondolewa. Kunywa tu bwana wangu. Ilikuwa sifa yake. Mwanamke lazima uwe na sifa ya ukarimu. Tumeshapita huko kwa mwanamke ni sura ya kanisa. Leo nataka ujitazame mwanamke, wewe ndo kama wewe mtoto wa babako. Nazungumza na wewe, sizungumzi na kanisa. Mimi nazungumza na wewe. Leo sio kuondoka kwa kusema mwanamke ni kanisa, hapana. Mwanamke ni wewe Lydia. Naongea na wewe. Mwanamke ndio wewe Flora. Kwa hiyo ukitoka hapo sema mwanamke ni kanisa, anazungumza na Flora, yaani mwanamke ambaye ni Flora. Tunakwenda sawa sawa. Eliza, unanielewa? Leo namzungumzia mwanamke Eliza. Mwanamke lazima uwe na sifa ya ukarimu. Mwanamke lazima uwe na sifa ya ukaribishaji. Anamwambia unywe bwana wangu. Mstari wa 19 anasemaje? Sikiliza, mwanamke ana sifa ya kujali.
Pamoja na kwamba anamwambia wewe umetaka maji, lakini akagundua ya kwamba kama huyo ametaka maji, hata
Wanyama wake watakuwa wanataka maji, ngamia zake zinataka maji. Akampa yeye maji, akawapa na ngamia maji. Mwanamke lazima uwe na uwezo wa kujali. Haleluya, haleluya, haleluya. Nisikilize, wanawake wengi wameharibiwa kwa sababu ya hizi sifa mbili. Ni sifa ya mwanamke. By the way, kwa tu kweli, wanawake wote wamepewa roho, wameumbiwa roho ya ukarimu. Ukikuta mwanamke anajitengenezea tengeneza mavitu yake mengine, au ni mavitu ambayo yamepandikizwa, lakini naturally, kwa asili tu mwanamke ameumbiwa ukarimu ndani. Kwa asili mwanamke ameumbiwa hali ya kujali. Tena mwanamke anajali viumbe hai. Tunakwenda sawa sawa. Usikubali hiyo tabia yako ikatumika kukuathiri wewe hata kidogo. Tunakwenda sawa sawa. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa anachosema? Kuna mtu ananielewa anachosema?
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen. Sasa Rebeka zinaorozeshwa sifa zake, tunaziona hapo zinaorozeshwa. Fikiria sasa, tunasema za kwako, mnipe kalamu na karatasi tuanze kuorodhesha za moja moja. Na sasa hivi nitaleta zile makaratasi meupe, naandika jina lako na sifa zako, tutaziandika hapo madhabahuni. Sio za mabinti, za mwanamke. Cha msingi tu wewe ni mwanamke, tunaandika jina lako pale na sifa zako. Umeshaolewa, tunasema huyu ameolewa, na watoto pale unaandika watoto. Ili nini? Kuna watu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ibrahimu wakati anamtuma kijana wake aende akatafute mke, alimuelekeza aende akaoe kwenye jamii fulani. Tunapata sawa sawa? Nisikilize na wewe ambaye uko hapa, ni mama, ni dada, ni nani, nisikilize. Sifa ulizonazo zinaweza kumvutia nani? Unasema mimi ni mama, kwa hiyo mimi sina. Sikiliza, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe mama, tukikutazama, amen. Ngoja nikuulize kitu kimoja. Unasema nimeolewa. Hivi kama mumeo leo hii mumeo angepewa nafasi ya kutoa mapendekezo amsaidie mtu anayetaka kwenda kuoa, anaweza akaenda kuelekeza mtu akatafute mke huko kwenu? Yaani aenda akatafute mke huko kwenu. Hujawahi kukutana mtu analaani mke, analaani mpaka kabila. Yaani mke anamsababisha mume analaani kabila. Unataka sio hao. Kwa nini nafikiri haya maneno mtaani yapo hayapo? Kwa nini watu wanasema usioe Mchaga, usioe? Nimesema Mchaga kwa sababu ni kabila langu. Sitaki kutaja la kwako, unaweza kuondoka hapo umenuna. Tunakwenda sawa sawa? Tunakwenda sawa sawa? Kwa nini watu wanasema usimuoe Mwebrania? Unafikiri ni kwa sababu gani? Sio kwa sababu Waebrania wote ni wabaya, hapana. Yeye ameoa Mwebrania na alichokutana nacho kwa huyo mwanamke wa Kiebrania kinamfanya analaani kabila. Anakuambia sio wanawake kabisa. Tunamuuliza, kwani wewe kwenye maisha yako umewahi kuoa wanawake wote wa Kiebrania? Tunakuja kugundua hapana, huyu ameathiriwa na mwanamke huyu mmoja tu wa Kiebrania. Maana yake nini? Nisikilize.
Angepewa nafasi
mumeo atoe mapendekezo ya watu kwenda kuoa, anaweza akaelekeza watu kwenye kabila la kwenu, anaweza akaelekeza mtu kwenda kuoa kwenye ukoo wa kwenu. Unasema mimi ni mama, nisikilize, watu wakikutazama, kuna mtu anayesema natamani wewe mkwe. Naongea na mtu hapo?
Amen.
Naongea na mtu hapo? Unasema mimi ni binti, watu wakikutazama, kuna ambaye anaweza akakutazama hivi. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja, na mimi nimewahi kuwa kijana. Na unapokuwa kijana, kuna wakati unatazama hivi unasema jamani, mimi kwanza kuna mchungaji mmoja rafiki yangu anajua nimewahi kumwambia hivi. Nimewahi kumtazama binti nikasema hivi, mimi sina kijana jamani anisaidie kuoa huyu. Nasema hivi hapa Nzuguni tu hapa hapa. Nimewahi kutazama binti nikasema jamani, mimi sina kijana anisaidie kuoa huyu.
Kuna mtu unamtazama
unasema yeye. Tunaona sawa sawa. Hakuna familia unatazama unasema mimi ningeolewa huko. Hakuna familia unatazama unasema mimi ningeoa huko. Halo? Hakuna familia unasema ningekuwa na kijana wa kiume ningeozesha hapa. Hakuna familia unatazama unasema binti yangu natamani angeolewa hapa. Hakuna. Unazungumzia nini? Unazungumzia
familia ambayo ina mama.
Sababu leo tuko kwenye mama na binti yake.
Ina mama anayejielewa. Mama anayejua kuangalia familia yake.
Sio mama wa kuchekacheka tu, yaani wewe hii kitu mimi sitamwambia baba yako atakuua, yaani wewe basi tu, yaani nakwambia, yaani kitu uombe baba yako asijue. Yaani unaposema uombe baba yako asijue, maana yake wewe ni liboga, tikiti iliyoharibika ndio uko hapo ndani. Yaani wewe kwako mtoto akiharibika, yeye acha aharibike. Na tafsiri yake nini? Mimi mwenyewe nilishaharibika. Yeye asiharibike, yeye ni nani? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Hatutaki mwanamke wa namna hiyo ndani ya kanisa. Wanawake walioko ndani ya Kristo ni wanawake wenye uwezo wa kubeba wajibu wao. Ndio maana Biblia inatuambia Rebeka
Alibeba mtungi, maana yake anatuonyesha alikuwa ni mwanamke mwenye uwezo wa kubeba wajibu wake. Ukiona mwanamke anasema mtoto amenishinda, huyo maana yake hana uwezo
wa kubeba wajibu wake. Mimi amenishinda, nimemwachia dunia. Umemwachia dunia, alizaliwa na dunia. Mungu alikuamini, ndio maana akamtunza tumboni mwako miezi 9. Unamchoka mtu kwa sababu tu anavuta bangi. Mama, unachoka. Isaya anasemaje? Je, mwanamke anaweza kumchoka mtoto wa tumbo lake? Ndio maana nisikilize, Mungu amemwamini sana mwanamke kuliko mwanamume. Ndio maana unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna vitu mimi natafakarigi mpaka nachekaga tu hata nikiwa mwenyewe. Nasema hivi, mwanamume wangekuwaga wanapewa uwezo wa kubeba, sisi ndio tungekuwa tunabeba mimba. Alafu najiangalia mimi sasa, yaani mimi hivi mimi ningeweza kukaa na kitu huko miezi 9. Mimi ningeweza nikachomoa. Yaani miezi 9 na kubeba huku. Mara nime nani hivi, mara anasababisha sitaki tena maji ya baridi, wakati nilikuwa napenda kunywa maji ya nilikuwa napenda Pepsi, mara nimekosana nayo. Mungu ana akili. Mungu ana akili. Amewekeza mahali, amewekeza kwa watu wenye akili timamu. Halafu unakaa hapa. Sikilize. Hebu jitazame mwenyewe, usimtazame jirani yako. Jitazame mwenyewe alafu jiangalie, mimi nina akili timamu.
Mungu alikuwa na akili timamu, ndio maana akaamua. Sikiliza, mchakato mzima wa uumbaji. Biblia inasema mchakato wa uumbaji, ile nguvu ya uumbaji, sasa Mungu anaiendeleza kwenye tumbo la mwanamke. Mungu anaiendeleza kwenye tumbo la mwanamke. Alafu unakuta mwanamke anasema amenishinda.
Amefanya nini? Amenishinda, yaani mimi amenishinda.
Umeshindwaje?
Unasema sikiliza, uumbaji umehamishiwa kwenye tumbo la mwanamke. Ndio maana mara kadhaa ninawaambiaga, sikiliza mwanamke ulioko hapa, hata kama unateswa na mtoto, shika kitovu chako,
ita huyo mtoto, mwite.
Na ukikutana na mwanamke anakuambia nasumbuliwa, watoto wangu wameteremka, waambie shika kitovu, ita, mwite huyo mtoto asirudi tuone. Sasa usije ukaita alafu ni mlevi. Ile neno linakosa nguvu. Connection ipo lakini neno halina nguvu. Tunakwenda sawa sawa? Tunakwenda sawa sawa? Hilo ni somo lingine. Mungu akitupa neema tutajifunza wakati mwingine. Tunasema connection ipo lakini nguvu ya kuleta hamna. Hakuna mtoto ambaye hajawahi kuunganishwa na mamake, hayupo. Hata wewe umeunganishwa na mamako, hayupo. Nisikilize, hakuna kiumbe wa dunia hii ukiachana na Adam na Eva au Hawa, ukiachana na Adam na Hawa, kiumbe mwingine yoyote unayemuona, wote kuna siri kubwa sana kwenye kitovu cha mwanamke. Kitovu cha mwanamke sio kitovu cha mwanaume, kitovu cha mwanamke. Mama ulioko hapa lazima unielewe, binti ulioko hapa lazima unielewe. Ndio maana umepewa nguvu ya uumbaji. Hii ni thamani ambayo Mungu amekupa, na ukishajua namna hiyo, sikilize, utajifunza kujitunza, utajifunza, utajichukulia. Mumeo angepewa nafasi, jamii ingepewa nafasi, mama Ana, tungepewa nafasi leo, tunaweza kutamani kusema ai, tukaoe pale, kaana jamani, yani sasa tutafanyaje? Natamani tuitane wakwe. Lakini unasema huyu mama ukiitana naye mko unakufa unamwacha. Na no, hapana. Oh. Ule wetu tunasema one.